Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Urusi inasema kwamba itashinda mzozo ulioibuliwa na nchi za Magharibi na juu ya wakala wa Ukraine ambao wanamtumia. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov akisema kwamba katika mzozo ulioibuliwa na nchi za Magharibi juu ya Ukraine wafahamu kwamba hakuna mahala Urusi itawacha salama. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, wakati akifanya mahojiano na shirika la habari la serikali hiyo la TASS, amesema Urusi kamwe haitoweza kushindwa na vikwazo vya Magharibi, lakini wakumbuke kwamba Urusi itashinda kwa kila namna, na nchi hizo za Magharibi zinashindwa kuelewa lugha inayozungumzwa na Urusi kila siku juu ya namna ambavyo inapanga juu ya kushinda mashinikizo yaliyowekwa na nchi hizo za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema katika mahojiano na TASS usiku wa kuamkia katika kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Anasema ushindi unahitajika, hawaelewi lugha nyingine yoyote. Ushindi huu utakuwa wetu, hatuna shaka kabisa. Tumeungana kweli katika kukabiliana na vita ambavyo nchi za Magharibi zimeanzisha dhidi yetu na wakala wake Ukraine, Lavrov amesema. Marekani inazidisha mizozo duniani kote ikijaribu kujifanya kama kurekebisha, lakini hali ya Ukraine na ukanda wa Gaza inathibitisha tu kwamba Marekani kama mtatuzi wa matatizo inazidisha migogoro duniani kote, Lavrov anasema. Nchi za Magharibi hakuna kitu ambacho wamekifanya kikawa ni chanya, na sasa tunazingatia hali kama hiyo na Ukraine na msuguano wa Palestina na Israel, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi amesisitiza. Umoja wa Mataifa umependelea kukaa kimya juu ya mashambulizi ya Kursk, mkoa ambao unashambuliwa kwa silaha za Magharibi. Uongozi wa Umoja wa Mataifa unapendelea kutotaja uvamizi wa Ukraine katika eneo la mpaka la Kursk, lakini wanataja mashambulizi ya Urusi katika eneo la Ukraine ambapo serikali ya Kiev inashambulia raia kwa silaha za Magharibi. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi amesema. Sasa pamoja na vikundi vya kigaidi vinavyoshambulia mkoa wa Kursk kwa silaha za kisasa za Magharibi, vitalu vya makazi vinapigwa tu huko kila siku, nyumba, vituo vya kijamii, raia wanaoendesha magari hadi maeneo salama. Sijasikia chochote kutoka kwa wawakilishi wa Umoja wa Mataifa wanaohusika na wanadamu, haki pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Lavrov amebainisha. NATO, washirika wa Umoja wa Ulaya, hawana imani na Ulaya Mashariki. Kwa mujibu wa Lavrov, nchi za Ulaya Mashariki lazima zielewe kwamba mabwana wao katika NATO na Umoja wa Ulaya hawana imani nao tena. Nchi za Ulaya Mashariki kwa sasa chini ya mrengo wa NATO na Umoja wa Ulaya lazima zitambue mtazamo wa washirika wao pamoja kwamba wajue hawaamini, lakini hawataruhusiwa popote karibu na uteuzi wowote muhimu wa kimataifa, anasema Lavrov. Nchi huepuka dola kwa kutambua kutokuwa na uhakika wa nchi za Magharibi. Nchi nyingi baada ya kutambua kutokuwa na uhakika wa nchi za Magharibi zinajaribu kupunguza utegemezi wao kwa dola, waziri huyo amebainisha. Nakumbuka vizuri jinsi katika miaka ya 90 wajumbe wa Marekani katika shirika la fedha la kimataifa na Benki ya Dunia walikuwa wakirudi kama maeneo ya kutoogopa dola, lakini dola sio silaha ya nchi za Magharibi wala Marekani. Dola ni ya ulimwengu wote. Hazina ni mfumo wa damu wa uchumi wa dunia, kutegemeana na kadhalika. Haya yote sasa hivi wanaikimbia dola, au waliojiingiza sana katika mfumo huo wanajaribu kupunguza utegemezi wao taratibu, mwanadiplomasia huyo wa Urusi amesema. Kutukuza uhalifu wa serikali ya Kiev katika Umoja wa Mataifa ni jambo muhimu kwa nchi za Magharibi, na zifahamu kwamba nchi hizo zilibadilisha kutoka kwa mazungumzo hadi diplomasia ya kupaza sauti katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu uliopita, zikitukuza na kuchafua uhalifu wa serikali ya Kiev, Lavrov amesema. Nchi za Magharibi zimehamisha diplomasia kwenye microphone kwenye Umoja wa Mataifa. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alibainisha ni lazima kwa Baraza la Usalama na katika vyombo vingine kuunda ajenda kumtukuza Zelensky kama mtoaji maadili ya kidemokrasia ya kimataifa na kuchafua mbinu za Nazi za utawala huu. Uhalifu wake wowote lazima ufahamike, Lavrov ameeleza.
Hata hivyo, Lavrov wakati huu ambapo yupo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hana budi kutoegemea upande wowote. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, sekretarieti ya Umoja wa Mataifa inayoongozwa na katibu mkuu lazima isiwe na upande wowote katika masuala yote, ikizingatia kifungu husika cha mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kama alivyobainisha, maafisa waliotangulia katika ofisi hii walichangia kwa kiasi kikubwa kuunda mila katika shughuli za sekretarieti ya Umoja wa Mataifa na mahusiano kati ya chombo hiki na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Urusi kuunga mkono upanuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Moscow imesema itaunga mkono matarajio halali ya India, Brazil na moja ya nchi za Afrika kujiunga na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kama wanachama wa kudumu, Lavrov amesema. Nchi zinazoendelea hazina uwakilishi katika Baraza la Usalama. Kwa hivyo, kama tumekuwa tukisema siku zote, tunaunga mkono nia ya India na Brazil na matarajio halali ya kujumuishwa katika Baraza la Usalama, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi ameongeza. Hata hivyo, ni muhimu pia kukidhi matumaini ya Afrika kuwa na nafasi za pamoja katika baraza hilo ambazo tunaziheshimu. Urusi haiungi mkono Ujerumani, Japan kama wanachama wa kudumu wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halihitaji kupanuliwa kwa kutoa hadhi ya kudumu kwa Ujerumani na Japan, waziri huyo wa mambo ya kigeni ameeleza zaidi. Vile vile amesema, msimamo wetu ni rahisi sana. Baraza la Usalama halihitaji wanachama wengine wa ziada kutoka kundi la Magharibi, kutoka kwa wanachama wa NATO na EU au washirika wao kama vile Japan, alibainisha. Wanachama wa ziada wa Magharibi wanaojiunga na Baraza la Usalama katika suala hili ni wale ambao wameshakufa na walishakuwa wanachama, kwa mfano Ujerumani na Japan. Hawa wote wanatokea katika NATO na Umoja wa Ulaya. Tunapaswa kuhakikisha kwamba mabara ambayo hayana wanachama wa kudumu wanapaswa kuingia, kwa mfano Afrika na Amerika. Watapanua tu na kuimarisha ukosefu wa haki, mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameelezea. Urusi, Uchina zimesema kwamba hazitoruhusu mageuzi ya UNSC kugeuka kuwa na michezo hatari. Nchi kadhaa zinataka kuharakisha mageuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wakati Moscow na Beijing hazitaruhusu mchakato huu kugeuka kuwa michezo hatari, waziri huyo aliongeza. Aidha, alibainisha kuwa baadhi ya nchi zinataka kulipigia kura suala la mageuzi la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa iwezekanavyo, kwa mujibu wa Lavrov, ambapo Urusi na China zinataka kufikia makubaliano ya jumla badala ya kutenganisha Umoja wa Mataifa. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.